Asili ya utatu ni upagani. Katika nchi ya Misri, karne ya tatu baada ya gharika kuu la wakati wa Nuhu, mkato, wa Misri waliabudu miungu iliyoitwa Oris, mkato, Isis na Horus, nukta. Baada ya Mungu kuvunja mnara wa Babeli, Nimrodi na mama yake mzazi Semiramis, ambaye alimfanya kuwa mke wake, alikimbilia Misri, nukta. Wakiwa huko Nimrodi alifahamika kwa majina ya Ninus au Athothis miongoni mwa majina yake, nukta. Baada ya Nimrodi na mama yake Semiramis alizaa mtoto aliyemwita jina Horus, ambapo alidai kwamba mtoto huyo alizaliwa kwa miujiza ya Nimrodi, nukta. Hivyo mkato watatu hao, nukta mkato, Nimrodi ndani ya mabano Oris, Semiramis ndani ya mabano Iris na mtoto wao Horus, wakiwa wakiabudiwa kama miungu. Soma kitabu hiki Exploring Ancient History, the First 2005 Years, Schools 1124. Huko Babeli watu hao walifahamika kama Ninas, mkato, Ishtar na Tamuz, nukta. Baada ya muda mrefu kupita, mkato, utatu huo ulifahamika katika mataifa mengi, hata katika Rumi ya kale. Pia waliabudu utatu uliojulikana kama Jupiter, mkato, Fortuna na Mercury, ambao ulifanana na ule wa akina Nimrodi, nukta. Alifahamika kama Beelzebub, mungu wa Ekron ndani ya mabano Baali, pamoja na mtoto wake aliyepewa Horus maarufu Tamuz, nukta mkato. Na Semiramis mama yao aliabudiwa kama mungu mke aliyeitwa Malkia wa Peponi, nukta mkato. Vile vile karibu dini zote za kale za kimila zilitambikia miungu mitatu ambayo leo inaitwa Utatu Mtakatifu, miungu ya kishenzi, nukta. Miungu watatu wa Utatu Mtakatifu ni hawa: uchawi, mkato, uganga, mkato, ushirikina, nukta. Ndiyo maana leo madhehebu mengi huendeleza utatu juu ya kuwa na makanisa ya kipagani, nukta. Katika kitabu cha Egyptian Belief and Modern Thought, mkato, James Bonwick P 396, nukta mkato, soma usikie, nukta. Kinasema hivi: ingawa haikuwa hivyo kwa makabila ya Kisemitic ambayo yaliabudu katika Mungu mmoja, nukta. Lakini ni kweli usiopingika kwamba katika ulimwengu mzima dini zote zilikuwa katika utatu, nukta. Hiyo ni kwa mzingo wa mashariki na magharibi, mkato, kaskazini na kusini, nukta. Hivyo ilifahamika kwamba katika hali isiyoeleweka, mkato, utatu uliabudiwa katika dini zote za kale, nukta. Katika dini ya Kihindu ndani ya mabano Hinduism, baada ya karne ya 6 BC ndani ya mabano KK, dini ya Kihindu iliyoabudu miungu watatu ndani ya mmoja iliyojulikana kama Trimurti, ambapo ni hawa, nukta mkato. Namba 1, Brahma aliyejulikana kama muumbaji, nukta. Namba 2, Vishnu aliyejulikana kama mwokozi. Namba 3, Shiva aliyejulikana kama mungu wa kuharibu.
Soma kitabu hiki cha What the Great Religion Believe, Joseph Gear, p. 25. Hali hiyo ya kimapokeo katika dini ya kale ilijengeka katika akili za wanadamu katika vizazi na vizazi. Nukta mkato. Watu wakimchukulia Mungu kama fungua semi jitu funga semi, bila kuelewa kwamba kinachomfanya Mungu atishe au kuogofya ni nguvu na uweza wake usioelezeka na sio muonekano wake. Nukta. Mawazo ya namna hiyo ndiyo yanayowafanya baadhi ya watu kuamini kuwa shetani ni dubwana la ajabu ajabu, mkato jeusi, mkato jeusi lenye mapembe, mkato na jicho moja, mkato. Shetani angekuwa na muonekano huo angepata shida sana kuwarubuni watu, mkato. Wangemshtukia na kuogopa kumkaribia, mkato. Maandiko yanasema kuwa shetani huonekana kama malaika, fungua semi, wala si ajabu, mkato, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru, funga semi, nukta. Amina.
Amina.
Amen.
Amina.
Kumbe Trinity ilianza kwenye dini ya kipagani.
Amina.
Kabla ya karne, hata kabla ya kuzaliwa Kristo.
Amina.
Miungu ya washenzi.
Amina.
Kama sisi wa Afrika tulikuwa na miungu yetu.
Amina.
Na tumeona dini mingi sana, na nimekuandikia na vitabu ya kwenda kutafuta.
Amina.
Kama ni mwana mtandao utafute kwenye mtandao.
Amina.
Mimi sitaki kuongea kitu ambacho nimekibuni, hapana, naongea kile ambacho kipo.
Amina.
Ndipo shetani alipopenyeza Utatu Mtakatifu aanze kuhimidiwa.
Amina.
Aanze kuombwa.
Amina.
Kwa sababu maandiko yanasema
Amina.
naye alionekana na mimba ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Alisema alionekana na mimba ya Mungu.
Amina.
Kama tunasema Yesu ni mwana wa Mungu,
Amina.
na ile mimba ilikuwa ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Sasa kumbe huyu jamaa alipewa mimba na watu wawili, Mungu akawemo na ya kwake na Roho Mtakatifu naye akawemo na ya kwake.
Amina.
Lakini maandiko yanasema alionekana na mimba ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Roho Mtakatifu aliyoko ndani yangu, aliyoko ndani ya Chipolopolo, ndio maana tumesimama kumtumikia.
Amina.
Hapo ulipo wewe ni kuondoa ile mimba ya miungu iliyoko ndani yako ya matambiko.
Amina.
Ya kwenda vijijini ukatupie ugali kule.
Amina.
Leo ni siku dunia nzima walioamini Azazeli.
Amina.
Leo mbuzi anachinjwa.
Amina.
Na wale ambao hawajawahi chinjwa watachinja kuku, mbuzi. Leo ni viumbe vinavyoonewa.
Amina.
Kwenda kumtolea Azazeli.
Amina.
Azazeli Nyarunju.
Amina.
Na hekalu zake za Kibabeli.
Amina.
Kwa sababu hivi misonge ya Munyamukera.
Amina.
Aliyeanzisha ni Nimrodi.
Amina.
Kulitengeneza vile misonge vikaitwa vimaekano.
Amina.
Wafuasi wake wakaendelea.
Amina.
Kuivitengeneza.
Amina.
Nilichoshangaa.
Amina.
Baada Ya mnara kubomolewa na Mungu,
Amina.
Nimrod alikimbilia Misri.
Amina.
Na maana hata Yesu na yeye Kristo alipozaliwa na yeye alienda Misri.
Amina.
Kwa nini hakwenda Ulaya?
Amina.
Alifuata unyayo wa Nimrod alipoenda kutengeneza miungu mitatu kule, aende kuijaribu.
Amina.
Sio kwenda kumchama mfalme Herode, hapana, alienda kwenye mission ya kwenda kuharibu nguvu ya Nimrod Misri.
Amina.
Kwa sababu Misri ndio kitovu cha Ukristo.
Amina.
Ndio kitovu cha dini kubwa. Ndio maana unaona Waarabu makao makuu ya usulisho ni Misri.
Amina.
Wote Israeli nini nini, ile nchi ya kati.
Amina.
Wao ni Misri.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, kanisa, kwa mafunuo haya ya Baba mzee wa Yesu, hebu tumpigie makofi na vigelegele, sema tunakuelewa.
Sasa watu huwa wanajiuliza,
Amina. Amina.
kwa nini yeye Yesu azaliwe Bethlehemu Yudea?
Amina.
Atoke kule kote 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 kote, apite Majorodani, apite nani haya manchi mengine mengine Babeli nini, aje tu Misri kuilifisha kwa mfalme Nebukadneza aliyekuwa mtu mweusi.
Amina. Amina.
Kwa sababu wakati ule alikuwa ni Farao, alikuwa mtu mweusi.
Amina.
Na wakakaa pale. Kumbe yeye mwenyewe alitumwa mission ya kwenda kuharibu miungu ya Nimrod.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, wakina mama tupige makofi na vigelegele.
Kwa sababu kufika kule, Nimrod alikuta Wamisri wana miungu mitatu.
Amina. Amina.
Na yeye akajipenyeza mule akawa mshirika wao, tena akapata cheo kikuu, akaanza kuwasalisha.
Amina.
Hapo Nimrod mke wake ni mama yake mzazi.
Amina.
Baba yake Kushi mjukuu wa Nuhu.
Amina.
Wamemuua kwa Nimrod na mama yake wameoana.
Amina.
Vitendo hivi vipo hadi leo.
Amina.
Unaona mama na mtoto kwa sababu wana kidawa kyao cha utajiri, unaona wanaingiliana.
Amina.
Asema ni mtunza mikoba.
Amina.
Mama yake mzazi anamtunzia mikoba.
Amina.
Dada yake tu moja anamtunzia mikoba, lakini kipindi kinapofika wanaingiliana.
Amina.
Kinaendelea na sasa hivi.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, kanisa, kwa mafunuo haya ya Kristo na Yesu, hebu nyanyua kipeperushi chako juu namna hii, punga kipeperushi juu namna hii, sema amina kubwa.
Nimrod
Amina.
akajifanya Mungu Baba.
Amina.
Na mtoto wao aliyeitwa Tamzi naye akajifanya Mungu Mwana.
Amina. Amina.
Na mama yao aliyeitwa Malkia wa peponi.
Amina. Amina.
Semiramis.
Amina.
Aliyemzaa Nimrod.
Amina.
Sijue Kushi alimupata wapi.
Amina.
Huwa anatafuta Semiramis huyu alitokea wapi?
Amina.
Mpaka kaolewe na Kushi wamzae jitu fulani liliitwa lenye vidole sita.
Amina.
Lina uwezo mkubwa.
Amina.
Mpaka likaamiza watu wakaanza kujenga na mapiramidi huko Misri huko.
Amina.
Kwa sababu ya tabia yake chafu.
Amina.
Mpaka kikahamia watu waanze kumsherehekea.
Amina.
Herode akachukua siku kuu.
Amina.
Ikaanza kusherekewa duniani nzima.
Amina.
Kwamba ni siku yake kuu.
Amina.
Mpaka leo.
Amina.
Tuna wafalme, kuna sikukuu ya kwao.
Ndio.
Na hapo duniani pote.
Amina.
Ukienda Marekani unaweza kukuta siku nani Washington Day.
Amina.
Ni siku za watawala.
Amina.
Na vinaendelea.
Amina.
Kwa sababu mtawala wa kiserikali aliyeanzisha ni Nimrod.
Amina.
Mpaka kwenye dini.
Amina.
Unaweza ukakuta kuna Martin Luther Day.
Amina.
Mpaka kwenye dini bwana.
Amina.
Lakini vitu inatakiwa tuviangalie tunavyoabudu.
Amina.
Kristo Yesu akazaliwa. Nani alimwambia Yesu alizaliwa 25?
Hakuna.
Hizi ni siku za watu.
Amina.
Hazitakiwi kutakataka. Kuna mpagani aliyekualika kwake usiende.
Amina.
Unaenda kusherehekea sherehe ya mshenzi Nimrod.
Amina.
Karne ambayo iliyokuja kukazaliwa mtu mwingine aliyeitwa Konstantina.
Amina.
Naye akaendelea na hiyo hiyo mtindo ya Nimrod.
Amina.
Na tunaendelea karne 25, tunaendelea nayo hiyo hiyo.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, hebu naomba tupige makofi mazito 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 mazito. Sema tunakuelewa baba mzee wa Yesu.
Usipepese macho
kabisa.
Hizi ni siku za kutengenezwa, kwa sababu anasema kwa nini Yesu alisema siku tatu nitajenga kanisa?
Amina.
Yesu alisema siku ya tatu nitafufuka.
Amina.
Kwa nini Yesu wale wa mamajusi waliompeleka kwa nani, waliompelekea zawadi walikuwa ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu?
Amina.
Kwa nini huyo huyo Mungu aliyemtokea Ibrahimu walikuwa watatu?
Amina.
Ni watu mnasoma msomo. Mungu ndio aliyeanzisha security.
Amina.
Mungu ndio alianzisha ushushu.
Amina.
Pelelezi.
Amina.
Ilikuwa ni Mungu mwenyewe.
Amina.
Ilikuwa ni Mungu mwenyewe.
Amina.
Juu ya usalama wa nchi, moyo wa nchi.
Amina.
Ilibidi Mungu aende kwa Ibrahimu.
Amina.
Na bodyguard wawili.
Amina.
Akampeleka kwa Ibrahimu.
Amina.
Akampa taarifa juu ya Sodoma na Gomora.
Amina.
Ibrahimu akaanza kutetea juu ya mpwa wake Lutu huko Sodoma na Gomora.
Amina.
Akasema atatolewa.
Amina.
Maandiko yanasema wale wa malaika wawili
Amina.
wakaenda Sodoma.
Amina.
Wale wa malaika wawili waliokuwa na Mungu baada ya kumrudisha Mungu kwenye ikulu yake, ndipo wakaenda Sodoma.
Amina.
Mnasomaje msomo?
Kanisa tunaulizwa, tunasoma hatusomi?
Imefika kipindi huku tunapoenda watu wanaanza kupakwa mavi.
Amina.
Mavi ya popo wamewapaka.
Amina.
Kwa sababu makanisa mumetokea uganga wa kienyeji.
Amina.
Na mimi huwa nawaomba sana Mungu.
Amina.
Endapo hata serikali
Amina.
haina dini,
Amina.
niangalie mapana haya Makanisa yaliyoibuka.
Amina.
Vinginevyo taifa litafika ina vilema wengi sana.
Amina.
Watu wanakanyaga mioto.
Amina.
Watu wanaenda kulala makaburini.
Amina.
Kuna vituko vituko. Sasa Mungu akanifunulia.
Amina.
Mafunuo gani zaidi ya Biblia?
Amina.
Serikali inatakiwa ipige kichwa.
Amina.
Haya makanisa yaliyoibuka Kiafrika.
Amina.
Makanisa ya Kiafrika yameacha Biblia, yamejitungia mambo yao ya uganga.
Kabisa baba mzee wa Yesu.
Kwa sababu asili yao ni waganga.
Amina.
Ndio maana Yesu aliwaona.
Amina.
Yesu alishangaa.
Amina.
Walipompeleka hekalu moja hivi.
Amina.
Akaingia.
Amina.
Akasema aisee.
Amina.
Hawa wote
Amina.
wamevaa ngozi, nje ni kondoo.
Amina.
Wamevaa ngozi ya kondoo.
Amina.
Lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali.
Amina.
Hamna kitu.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu. Wanakwaya makanisa yote piga makofi mazito kwa baba mzee wa Yesu.
Hiki kitu unachotaka kunifanya.
Amina.
Nasema nikuchanje chale wewe mtumishi.
Amina.
Nikisha kuchanja chale nikupake hapo mafuta.
Amina.
Na chale imekatazwa kwenye Biblia.
Amina.
Wana muende mkanyowe nywele muilete hapa nitupie kwenye mto Jordan.
Amina.
Wapi Yesu aliponyoa watu nywele akaenda kuipeleka kwa Jordan?
Hakuna kabisa baba mzee wa Yesu.
Wapi Yesu alipokata watu kucha na kuiweka kwenye vitambaa vyeupe juu akaiombee mlima wa Sinai?
Hakuna baba mzee wa Yesu.
Usi uchawi tu.
Kabisa.
Mpaka watu wanasubutu kuomba waumini chupi zao.
Amina.
Ulete chupi.
Amina.
Nikupe chupi we nani?
Amina.
We mganga tu uliyevaa ngozi ya kondoo.
Amina.
Ndani yako we ni mganga tu.
Amina.
Wa mitishamba.
Amina.
Ndio hao wakina Nimrod wanaoendeleza mahekalu yao.
Amina.
Tusimame.
Amina.
Tusimame.
Kanisa sema tusimame.
Simama katika imani. Amen.
Amina baba mzee wa Yesu, asante kwa mafunuo ya leo. Wakina mama tupige vigelegele vingi kwa baba mzee wa Yesu.
Mmetendewa matendo makubwa.
Amina.
Kitabu cha Yuda.
Amina.
Kinasema tushindanie imani.
Amina.
Tushindanie imani.
Amina.
Ndio wewe imani ulishashindania.
Amina.
Imani ulishashindania.
Amina.
Unatakiwa ushindanie imani.
Amina.
Sio tu mtu tu kukudanganya danganya danganya danganya.
Amina.
Kitu kingine anachokufanya kipo maandiko.
Amina.
Fuata kitu kiko kwenye maandiko.
Amina.
Ndio maana muna mabaraa.
Amina.
Mnanyolewa nywele.
Amina.
Nywele zenu zinanyolewa kama wafiwe. Muko kwenye kilio.
Amina.